Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya kitaifa, state visit, nchini India kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 11 kwa mwaliko wa viongozi wa nchi ya India. Ziara hii ni ya heshima kubwa kwa sababu ni ziara ya kitaifa na inafanyika miaka 8 baada ya ziara ya mwisho ya kiongozi wa Tanzania kutembelea nchini India. Kama unafahamu, Tanzania na India zina ushirikiano wa muda mrefu wa moja kwa moja wawili, yani bilateral. Serikali ya India ilifungua ubalozi hapa mwaka 61 mara tu ya baada ya sisi kupata uhuru, na sisi pia katika balozi za kwanza kwanza kufungua duniani baada ya kupata uhuru nchini India mwaka 62. Kwa utaona ni uhusiano ambao umedumu kwa muda mrefu sana. Uhusiano huu una chimbuko lake ni mahusiano ya karibu kati ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wa awali wa India ikiwemo Waziri Mkuu Nehru ambao walishirikiana kwa karibu sana katika nyanja za kimataifa, katika majukwaa ya kimataifa kupigania maslahi ya nchi zinazoendelea. Lakini vile vile tulikuwa na ushirikiano wa karibu sana na India katika masuala muhimu duniani kwenye miaka ya 60, ikiwemo kumaliza ukoloni, kutafuta uhuru kwenye baadhi ya nchi za Afrika, kutofungamana na upande wowote, kupata haki sawa kati ya nchi zinazoendelea na zilizoendelea katika mustakabali na mkao wa taasisi za kimaendeleo duniani. Na baadaye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia alikuwa na uhusiano wa karibu sana na waziri mkuu wa India aliyefuatia, Mama Indira Gandhi vile vile. Kwa uhusiano huu una historia na msingi mkubwa. India ni moja ya nchi ambazo ni vyanzo vikubwa vya uwekezaji hapa nchini na biashara yetu na India ni kubwa, mahusiano ni makubwa. Kuna Watanzania wengi wenye asili ya India ambao ni sehemu yetu sisi ya jamii, wapo kwenye siasa, wapo kwenye biashara na nchi yetu, na wote mnafahamu kwamba karibu katika kila mkoa hapa nchini kuna jamatini, sio? Kwa utaona utamaduni, dini na maisha ya India yapo katika nchi yetu hapa Tanzania. Na pia tunatenganishwa na bahari ya Hindi, na kama mnavyofahamu kuna pepo zinazovuma kwenye bahari ya Hindi kuelekea India na kuelekea upande huu, na zimevuma kwa maelfu ya miaka, na hizo pepo ndio zimesababisha usafiri na kurahisisha usafiri na biashara miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo for as long as pepo zimekuwa zinavuma juu ya bahari ya Hindi, watu wa nchi zetu mbili wamekuwa na mahusiano na ukaribu. Ukienda pia nchini India utakuta chembe chembe za utamaduni wa Mwafrika pia kule katika baadhi ya majimbo hasa ya pwani ya magharibi kwao kule mashariki. Kwa hiyo hilo ni la kwanza kwamba Tanzania na India zina uhusiano wa muda mrefu wa kihistoria. Kwa hiyo ziara hii inafanyika katika msingi huo wa uhusiano wa kihistoria wa kidiplomasia wa miaka mingi, lakini vile vile wa kiutamaduni na wa watu na watu. Sasa madhumuni ya ziara hii ni nini? Kwanza ni kuimarisha na kudumisha na kuendeleza uhusiano huo uliokuwepo kwa muda mrefu kati ya nchi zetu mbili, hasa katika sekta za kimkakati, viwanda, afya, elimu, biashara, ulinzi na usalama, uchumi wa bluu, sekta ya maji na sekta ya kilimo. Kwa hiyo mtaona kwamba ni karibu sekta zote tuna uhusiano na ushirikiano na India. Kwa hiyo dhumuni la kwanza ni kwenda kudumisha na kuimarisha na kuendeleza uhusiano huo katika nyanja hizo ambazo nimezitaja. Pili ni Kutafuta fursa za biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na India na kuvutia wawekezaji, wafanyabiashara kutoka India kuja kuwekeza hapa nchini. Kama mnafahamu, nchi yetu sisi inatafuta maendeleo na moja ya chanzo cha maendeleo ni biashara na uwekezaji, na India ni nchi kubwa yenye uchumi mkubwa, yenye mtaji mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anachoenda pia ni kwenda kuongeza ushawishi ili wawekezaji na wafanyabiashara kutoka India waje kuwekeza hapa nchini, lakini pia kuendeleza na kukuza biashara inayokuwa kwa kasi kati ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni makubwa mawili ya ziara ya Mheshimiwa Rais nchini India. Sasa nini matarajio ya ziara hii na manufaa tunayotegemea kuyatarajia? Kwanza tunategemea kwamba Watanzania watapata fursa za mafunzo katika nyanja mbalimbali nchini India. Kwa kuanzia, ukiacha zile ambazo zinaendelea sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tuna maushirikiano na mahusiano yanayohusisha maeneo mbalimbali ya scholarship, mafunzo. Kwa ziara hii itazaa nafasi nyingine 1000 za papo kwa papo katika mafunzo katika sekta mbalimbali. Lakini kama mnafahamu, India ni nchi inayoongoza katika mapinduzi ya kidijitali. Kwa hiyo tunategemea moja ya matokeo ya ziara hii ni viwanda na wawekezaji katika eneo hili kuja kuwekeza hapa nchini, ikiwemo smart devices assembly, viwanda vya kutengeneza hizi smartphones na vitu kama hivyo hapa nchini. Na hiyo ni moja ya matokeo ambayo tunatarajia kuyapata haraka haraka. Lakini kama mnafahamu, India ni nchi ambayo pia inafanikiwa sana katika huduma ya afya. Kwa tunaenda kuimarisha na kupanua na kukuza uhusiano katika sekta hiyo. Kwa hiyo inatarajiwa kwamba baada ya ziara hii, moja ya matokeo ni kuanzisha taasisi ya upandikizaji wa figo hapa nchini. Lakini vile vile tutaanzisha, kutokana na ziara hii, inatarajiwa kwamba kutaanzishwa kiwanda cha kutengeneza chanjo za binadamu na wanyama, na maandalizi hayo yanaendelea. Lakini pia katika sekta hiyo ya afya kuongeza ushirikiano kati ya hospitali zetu na hospitali za India ili kuboresha uwezo na utaalamu na uweledi katika matibabu katika hospitali zetu. Lakini vile vile kutokana na mahusiano katika eneo la afya tunategemea upatikanaji wa dawa katika ubora na kwa bei nafuu. Kwa hiyo hayo ni matokeo kwa upande wa afya. Kwa upande wa kilimo tunatarajia kwamba tutapata masoko ya bidhaa zetu za kilimo. Kama unafahamu, tunazalisha korosho, tunazalisha mbaazi na mazao mengine ambayo India ni sehemu ya soko. Kwa hiyo mazao kama mbaazi ambayo mnafahamu yanalimwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na mwaka huu nadhani mmeona bei imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa kwa sababu India wamenunua mbaazi nyingi. Kwa moja ya matokeo ya ziara Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba hilo soko linaendelea kuwepo na linaongezeka, soko la mbaazi. Lakini vile vile kuvutia uwekezaji. Kama nilivyosema, tunatarajia kwamba moja ya matokeo ya ziara hii ni kwamba wawekezaji wengi zaidi na wakubwa zaidi na mahiri zaidi watashawishika baada ya kukutana na Mheshimiwa Rais kule India kuja kuwekeza hapa nchini, ikiwemo kuanzisha industrial park. Kwa Kiswahili sio unasemaje? Kongani ya viwanda. Tunatarajia kuanzisha kwa kuanzia kwa ekari 1000 ambapo makampuni makubwa kutoka India yatakuja na kuanzisha viwanda ndani ya nchi yetu baada ya ziara hii. Na lakini vile vile tunategemea kwamba serikali ya India na makampuni ya India yatakuja kuanzisha karakana ya utengenezaji wa vyombo vya majini. Tunafahamu nchi yetu usafiri wa majini ni sehemu kubwa, na kama una maziwa na bahari na mito mingi kama nchi yetu, Basi inatarajiwa kwamba utakuwa na uwezo na utaalamu wa kutengeneza vyombo vya usafiri wa majini. Kwa hiyo moja ya matokeo ya ziara hii ni uanzishaji wa vyombo vya usafiri wa majini.